Sasa hivi hatuongei sana, ni mwendo wa
Ai baby say ai, nakupa tabasamu pale unaponipa, hata kama upo ovyo mkuta na masira na madem ndani ya nyumba, sema aiyo.
Ukisikiliza katika vision ya Singeli utaona ina sound tofauti na imewavutia watu wengi. Alianza katika performance, baadaye akaja akatoa kibao.
Cha kwanza kabisa ile nyimbo, yani kabla ile video haijaenda viral tayari nilikuwa ipo kwenye ratiba ya nyimbo zangu kama nyimbo zangu nyingine, ila Mungu ndo akabless ile video ikaenda. Yani ile pale beat siku ya kwanza tu nilivyoisikia, nikasikia kabisa kuna kitu nakisikia, sound fulani ya Bongo Flava ya miaka ya nyuma sana, watoto wa 2003 2002 hawajui kipindi hicho, bado wadogo sana. Kwa hiyo nikasema mbona hii beat nasikia kama hai hai ile nyimbo ya Dully. Kwa nikana feel tu nikiimba ni siwezi kuimba tu, nikaimba mashairi yangu kile kipande nisikiweke. Kwani kwa kile kipande kwa nakiweka kama bonus. Hata kwenye kurekodi ni kwa kukipanga kukiweka kile kipande. Ila kuna mtu ananiambia kiingize tu.
Kuna kipande sisi tumekisikia lakini hakikuwepo.
Kama umesikiza ile nyimbo vizuri, alivyoanza kuimba kaanza kuimba hi baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi. Kwa hiyo akaanza pale akaenda akapiga na verse moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tukasema hivi ulivyofanya hapa, producer akamwambia hapa yenyewe inatosha, haina haja tena kurudi tena kwenye chorus, kwa nitatoa huku nitaweka huku, mambo yataenda sawa. Kwa akanipigia pale verse moja imenyooka sana, verse ilobarikiwa. Binafsi yangu namshukuru sana, yani dai bwana kafanya kitu kikubwa sana kwenye ngoma yangu. Hata wewe ukisikiliza huwezi kuamini kama msanii wa Bongo Flava angeweza kufiti vile kwenye ngoma yangu na kupata tabu.
Six namba sikia, hivi muda gani umeumbwa, mbona choki kupenda, mi kwako nimesarenda, kwengine siwazi kwenda.